At the moment, we only have official communication from Simba, who have requested to initiate talks with the player. So we have given permission to Simba to
Kwa sasa tuna maombi rasmi kutoka kwa Simba ambao ndio wameomba kumsajili mchezaji, na sisi tumewapa ruksa Simba wazungumze na mchezaji.
Yes, but at the same time we have We did receive an expression of interest on the player from Yanga last year.
Lakini wakati mwingine tulipokea pia maombi ya Yanga ambao walionyesha kumtaka mchezaji, lakini hilo linabaki kwa mchezaji mwenyewe kuona atachezea timu gani.
Basically, the talks with Yanga have also continued, but the onus is on the player to choose which team to join.
Na Yanga wao walileta barua rasmi mwaka jana, wakati Simba wameleta barua rasmi ya kumtaka mchezaji mwaka huu.
No, they did. Yanga wrote the official expression of interest last year, and Simba has only done it officially this year.
Kwa ujumla timu zote zimeonyesha kumuhitaji mchezaji, na sisi tumemwachia mchezaji mwenyewe achague wapi aende.
So technically, both are interested in the player, and we leave it to the player to decide which club to join. Definitely, yes, we do not stand in the way of players at Zanaco.
Kwa sasa hatuwezi kusema tutamzuia mchezaji.
Should all conclusions be done in good time, the player may be allowed to leave.
Hapana, mambo yakikaa sawa tutamruhusu. Ni kweli mchezaji bado ana mkataba nasi na haujaisha, lakini hatuwezi kusema umebaki mkataba wa muda gani.
Yeah, the player is still contracted to Zanaco, and the contract has not yet expired.
Lakini pia swala la Simba kusemwa, tumeona pia wakizungumza kwamba wameingia mkataba wa awali.
Yeah, the management will not disclose as exactly when the contract expires.
Hilo kwetu kama club hatuwezi kulizungumzia sana, kwa sababu klabu kujihusisha sana katika mikataba ya awali inakuwa ni vigumu.
That is subject to verification, not to the knowledge of the club. Usually when Zanaco players are signing pre-contracts, the club is involved at a high level.
Japo pia inawezekana hizo ni taarifa zisizo rasmi, kwa sababu mkataba wa awali unapoingia lazima meneja wa club asaini.
So it may just be speculation. Any form of pre-contract must be signed with the knowledge of the club.
Kwa sasa Zanaco bado tupo katika mashindano ya kimataifa ya CAF, na sisi imani yetu kubwa kwa mchezaji wetu Phiri ni kuwa ataendelea kucheza ili kumalizia mashindano haya.
Zanaco has got a CAF participation planned, and we are hoping that the player concludes the participation in CAF and leave at an appropriate time deemed fit.